Amen. Sio ufunge tu na kuomba bila majibu, hapana. Wakati unaposema ninapoomba, huyo Mungu unayemtumikia akupe unachokihitaji leo. Ili awe Mungu wako ni lazima asikie kilio chako. Ombi na dua yangu leo, Bwana asikie kilio chako. Ombi na dua yangu leo, Bwana aone haja yako. Ombi na dua yangu leo, Bwana aone mahitaji yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada, simama kwanza mara moja. Wewe hapa. Ya, simama. Habari. Unajua mtu anayeitwa Oliver ni nani? Ati? Unajua mtu anayeitwa Oliver ni nani? Ni wewe. Naomba unipe sauti yako.
Ni mimi.
Ehe, ndivyo mimi ninavyotaka mtu aongee. Wakati niko naongea kuhusu umetenda, Bwana iko ananiambia kuhusu wewe. Nimeona jina limepita limeandika Oliver. Bali huyu Oliver ninayeongelea, ili ujue ya kwamba ni wewe, ulikuwa ni mtu ambaye una nyota nzuri sana, ila nyota yako imeharibika. Hata hivyo ulivyo, ninaona form 2. Umesoma darasa la ngapi? Ati?
Haleluya.
Yesu.
Kumbuka mateso yangu wewe, ukabadili maombi
Maombi yangu. Aha. Nimeona wametengeneza uchawi, bali huu uchawi wakauweka kwenye elimu yako, wakaweka kwenye darasa. Niko naona imeandikwa form 2. Maana yake ni kwamba wewe umesitishiwa elimu yako katika darasa la form 2. Umesoma darasa gani?
Form 2.
Form 2.
Ndio.
Hapa ulipo una neema mwanangu, ila neema uliyo nayo imechukuliwa, imeondolewa. Hapa ulipo uko na tamani Mungu akupe kazi ili uweze kufanya kazi yoyote ile, ili uweze kusaidia familia yako, kwa sababu wewe ni tegemezi ya familia. Ninachokiona kifano
Ndio.
kilichokuleta hapa ni nini?
Uniombee niweze kupata kazi.
Mchapie Yesu makofi.
Baba yetu wa mbinguni,
Haya, piga makofi hapo juu.
litukuzwe
Yesu.
mbinguni kama duniani, utabaki Mungu juu ya miungu.
Bwana ameniambia anahitaji kurejeshea neema na kibali. Unaona hii madhabahu, uishike hii madhabahu, kuna baraka zako.
Ndio.
Kupitia hii madhabahu walifunga usisome ili usiendelee, bali Mungu atakuinua utakuwa mfanyabiashara mkubwa kupitia madhabahu hii. Makofi yako kwa juu. Yesu. Haleluya. Mungu ameniambia nikusaidie. Na hivi umeniona leo, maisha yako yanaanza kubadilika hapa hapa ulipo. Uko unanisikia? Maisha yako yanaanza kubadilika hapa hapa ulipo, kwa sababu leo ni siku ya kubadili jina. Hebu subiri nikuulize.
Unamfahamu mtu anaitwa Pendo? Ni nani?
Gusa usiniache,
Unafahamu mtu anaitwa Pendo?
Ndiyo.
Ni nani?
Mimi hapa.
Wewe ndio Pendo.
Ndiyo.
Hebu nifuate.
nafsi yangu
Ya kuhitaji. Wakati nikishaanza tabiri, nyinyi wote mlio hapa mnasimama. Watu wenye watoto mwasaidia, wengine watamka mapepo mwasaidie. Sio mnakaa afu mnaweka mikono machavuni, takula fimbo. Unasema wewe ndio Pendo, ndio wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati niko nataka nimsaidie huyu binti, kuna kitu ambacho niko naona, na kitu ninachokiona sikuoni peke yako, ninaona mwanaume nyuma yako, bali huyu mwanaume amekuwa kikwazo kikubwa sana ndani ya maisha yenu na maendeleo ya familia imeshindwa kuwepo, kwa sababu huyu mwanaume akipata hela tu anaenda kucheza kamari. Ninachoongea niko sahihi?
Ni kweli.
Eh?
Ni
Mume wako anaitwa nani? Sebastian.
ndiyo.
Anacheza kamari.
Ndiyo.
Na saa hii hela yote zimeisha.
Be?
Saa hii hana hela tena.
Hana hela, ndiyo.
Hana hela tena. Mwambie jirani yako hana hela ndio. Mwambie jirani yako hana hela. Sasa unatakaje bwana?
Mimi naomba aache kucheza kamari na ajue wajibu wake kwenye familia.
Ajui wajibu wake kwenye familia.
Ndiyo.
Kwa sababu ajui wajibu wake. Mungu wa Ebeneza leo abadilishe maisha yako. Haleluya. Mungu wa Ebeneza abadilishe maisha yako leo. Hata kama ulikuwa kunalia, pokea kicheko kwa jina la Yesu. Hata kama ulikuwa na huzuni, pokea faraja kwa jina la Yesu. Mungu ameniambia niwe baba yako. Sasa sijajua nitakuwa baba yako kwa namna gani. Unajua Mungu naye alipanga mizigo ingine mimi sielewi. Mungu ameniambia nikubebe. Sasa sijajua nikubebe bebeje. Unasikia? Mungu ameniambia nikubebe, ndio maana nilikuinua pale. Mungu ameniambia mtu anaitwa Pendo eko kwenye wakati mgumu, nikubebe. Sasa sijajua nikubebe nibebe bebeje. Mungu anisaidie. Maana yake ni kwamba katika haya madhabahu kuna kitu Mungu ataanza kukifanya saa hii kwenye maisha yako. Ni kusema kutoka kwako hapa ukenda kwako, kuna mabadiliko yanaanza kutokea nyumbani kwako. Mungu ninayemtumikia saa hii, ninaita nafsi ya Sebastian hapa. Kuanzia sasa, nafsi ya Sebastian popote ilipo, touch! Ninaamuru nafsi ya Sebastian ianze kusogea kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mapepo, roho ya choma ulete, roho ya kufanya binti huyu akawe maskini, ninakuchomoa ndani yake, ni kwa jina la Yesu. Amen. Enda.
Pigia Yesu makofi.
Funga macho yako. Mungu ninayekutumikia kuanzia saa hii, ninaachilia moto wako na kibali kianze kusimama ndani ya mwili wa binti huyu. Chochote walichoweka kuanzia saa hii, mapepo yote na mizimu yote, anza kuwaka moto. Haya, ianze kuwaka moto saa hii. Iwake moto saa hii. Iwake moto saa hii. Iwake moto saa hii. Haya, mwachie. Mwachie kwa jina la Yesu. Binti huyu namkomboa leo. Chochote mlichokiweka juu yake, kianze kwenda kuachia. Touch. Haya, kwa jina la Yesu Kristo. Haya. Mliyekaa kwenye kifua, toka, achia. Toka, mwachie. Kwa jina la Yesu Kristo. Saa hii ninaamuru mamlaka na kibali cha Mungu kianze kufanya kazi. Touch. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Saa hii mizimu yote na mikataba yote, touch in the name of Jesus. Haya, toka. Mwachie binti huyo. Achia nafsi yake. Achia nafsi yake. Achia nafsi. Achia nafsi.
Achia nafsi kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi ya Bwana Yesu asifiwe. Hebu pastor endelea na andiko hilo.
Akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu.
Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba na mama. Ombi na dua yangu leo, jinsi unavyotoka hapa utoke kwa amani ya Bwana. Jinsi unavyotoka hapa Bwana akabadilishe maisha yako. Chochote kilichoharibika kianze kusimama tena kwa jina la Yesu. Wangapi wanatamani amani ya Bwana ndani ya maisha yao leo? Haleluya. Dada, hebu simama. Habari? Uko salama kabisa? Wakati niko naongea kuhusu usalama, Yakobo anasema nitarudi, ndipo nitarudi nyumbani kwa baba yangu nikiwa salama. Ninasikia sauti iko naniambia Amina, Amina, Amina. Amina ni nani?
Mimi hapa.
Wewe ndiye Amina.
Ndio.
Uko Iringa hii, ila sikuoni Iringa. Niko naona kitovu chako Singida.
Ndio, nyumbani ni Singida.
Kumekucha.
Chapia Yesu makofi.
Nyumbani kwenu ni Singida. Ndio nyumbani kwenu. Kuna kitu Bwana yuko ananiambia. Wameweka roho ya mauti nyumbani kwenu. Na hii roho ya mauti niko naona jeneza la mtu wa kike nyumbani Singida. Na huyu mtu, ili ujue ninachoongea ni sahihi na ni kweli, huyu mtu anaumwa magonjwa isiyotibika na isiyopona. Na ninaona tarehe iko na kuja. Zuza bahanda la lebosha la bahaya. Can I prophesy here? Nitabiri niache.
Tabiri, tabiri, tabiri.
Nitabiri niache. Nauliza nitabiri niache. Zuza bahanda la lebosha ka. Ninasikia niko naona tarehe imeandikwa tarehe 3. Tarehe 3 mwezi wa 4, afu inaweka RIP. Alafu ninaona kunalia, unasema mama, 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 mama. Mamako mzazi yuko wapi?
Yuko Singida.
Mamako ni mgonjwa.
Ndio.
Chapia Yesu makofi.
Bwana ameniambia hivi, umesimama hapa ni cancel roho ya mauti kwa mama yako, kwa sababu haya magonjwa sio ya kawaida. Kwa sababu huyu mama anaumwa leo hiki, kesho anaumwa hiki, anaumwa hiki, anaga magonjwa yanayoeleweka. Hata kuja hapa ndicho kilichokuleta.
Ndio.
Wangapi wako tayari tukansel hiyo roho ya mauti? Wangapi wako tayari tukansel hiyo? Singida iko wapi? Mamako anaitwa nani?
Felista.
Nani?
Felista.
Felista.
Ndio.
Mahali hapa kuna mtu anaitwa Stella. Stella, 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 Stella. Stella nani? Stella. Kuna mtu anaitwa Stella. Nimeona kwenye line hii hapa hivi. Kuna mtu jina lake limeanza na S. Ni nani? S hapa hivi. 1 2 3 4 5. Mama simama. Simama juu. Unaitwa nani? Nani? Leticia. Nani hapa jina lake limeanza na S? Simama juu. Mama njoo. Na wewe njoo. Dada njoo hapa.
Niko naviona. Mama unasema unaitwa nani?
Leticia.
Leticia. Wewe unaitwa nani?
Amina.
Amina. Mamako anaitwa?
Felista.
Acha kulia. Mamako hatakufa tena. Hivi umeniona mamako ataishi. Na hakuna magonjwa atakayomsumbua tena. Mama, wakati niko naongea roho ya mauti, ninaona mtoto wa tumbo lako, mtoto uliyemzaa wewe. Ninaona kifo kikaja kimemkamata huyo mtoto. Nikaona anawekwa kwenye jeneza akaenda kuzikwa. Na baada ya kuzikwa, wewe umelia machozi, unasema mwanangu niliyekuwa nampenda na ameondoka. Umefiwa na mtoto?
Ndio.
Ndio yote na yote alikuwa naye.
Eh?
Ndio yote na yote ulikuwa naye.
Ndio, nilifiwa mwanangu wa kiume Peter.
Ulifiwa na mwanao wa kiume Peter.
2010.
Bali kitu kilichotendeka ni hiki. Wewe mama, wamekuvalisha uso wa kichawi. Huyu Peter kufa kwake, kifo Peter alichokufa sio kifo cha kawaida. Peter amechukuliwa kimazingira. Ili ujue ya kwamba ninachokuambia ya kwamba wewe wanakuita mchawi ni kweli, kwa sababu huyu Peter, mzimu wa Peter wameugeuza. Huwa ukiwa huko nyumbani, huwa Peter anakutokea.
Ndio.
Hey, hey!
Mabibi na mabwana, nitabiri niache. Nauliza, nitabiri niache?
Tabiri.
Kama uko tayari niache, nitabiri niache.
Tabiri mwana wa nabii.
Huyu Peter, wewe umezika, umelia mtoto wako amekufa. Ila huyu Peter akufa kifo cha kawaida. Peter kuchukuliwa, bali kula alikochukuliwa wanageuza mzigo wa Peter uje ukuue wewe. Ndio maana ukiwa uko ndani nyumbani ama ukiwa uko mahali unaweza kushangaa Peter anatokea pa.
Ndio.
Ni nabii wa Bwana Elisha Muliri, ni nabii wa Bwana, ametumwa na Mungu, ni nabii wa Bwana, fanya kazi ya Bwana, ni nabii wa Bwana, mpakaliwa wa Mungu, ni nabii wa Bwana Elisha Muliri, ni nabii wa Bwana, fanya kazi ya Bwana, ni nabii wa Bwana, tunakupenda Baba, ni nabii wa Bwana.
Haya, mikono yako. Mabibi na mabwana, ilikuwa muhtasari wa habari. Habari kamili ni hii. Mama, hapa ulipo wewe, hata miguu yako ni chanzo cha maarifa ya wachawi, kwa sababu hii miguu inachezewa na wachawi na maumivu yalikuwepo kwenye hii miguu yako.
Ndio.
Bwana ameniambia tuweze kureverse back to sender. Aliyeua Peter ndiye atakayekufa, sio wewe. Wangapi wako tayari nifanye hivyo? Nauliza, wangapi wako tayari tufanye hivyo?
Oh yes.
Aliyeua Peter afe asife? Zungumza, na mimi Bwana zungumza, na mimi Baba. Zungumza, ninakuomba zungumza, Nani? Suzi. Suzana. Suzana, Mungu ameniambia nirudishe kibali kwa sababu umeondolewa kibali. Umewekewa roho ya kukataliwa na kutokufanikiwa kwenye maisha yako. Leo ni siku ngapi kufika hapa?
Ya tatu.
Umeshawahi kuonana na mimi? Haujawahi? Ulikuja nikusaidie nini?
Na shida na mtoto wangu wa kike.
Mtoto wako haongei. Yuko wapi?
Yule pale.
Yule pale njoo.
Tumekusanyika ili tukuabudu. Na hakuna mwingine wa kumwabudu ila wewe.
Subiri. Babake mtoto yuko wapi?
Hayupo hapa.
Yuko wapi?
Yuko
We hapo uko kwa nani? Hapo uko kwa nani?
niko kwa mume wangu.
Uko kwa mume wako.
Ndio.
Na huyu naye babake yuko wapi?
Huyu yuko Ifakara.
Yuko Ifakara.
Ndio.
Wewe na babake hamko pamoja.
Ndio.
Aha. Saa hizi uko kwa baba yako, kwa baba yake mwingine.
Ndio.
Aha. Hivi mlisikia kitu nilikuwa tunaongea mwanzo? Nimesema nimeona roho ya nini? Ya kukataliwa na kuto kusimama katika mahali moja salama. Si ndio? Mume wako, hebu nieleze, ni mume wako vipi? Kwa sababu hapo ulipo vilivyo kwenye mwili wako wewe huwezi kumiliki ndoa. Ndoa ni kitu, ni wimbo kwako. Umeolewaje?
Tulikutana, akanipata, nikamkubalia. Tukaendelea kuishi wote, maana nilikuwa najitegemea. Tukawa tunaendelea kuishi wote, mwisho wa siku akampeleka kwao, ndio huko Iringa. Tukaja tukawa tumekaa, akanipa ujauzito, tukawa tunaendelea kukaa mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuishi wote.
Ni kusema hata nyumbani kwenu hajawahi.
Ndio.
Mungu ameniambia nikurejeshee kibali kwa sababu hauna kibali. Na hivi ulivyo hapa ndani mwako kuna majini, na haya majini hayataki kuishi kwa amani. Hata huyu mwanaume unafika wakati huko unakata tamaa ndani yako.
Ndio.
Mungu alichokuwa ananiambia ni tofauti na kitu anachoniambia. Amen. Huyu mtoto nitaomba na atapona. Ila kama mtoto kupona ni lazima mama afunguliwe. Tatizo liko kwenye kitovu. Haleluya. Haleluya. Wangapi wako tayari? Oh, saa 12 kamili. Ashanishauri wananiambia baba usiwe na mali. Nabaki na dakika 12 ya ibada kumaliza. Haleluya. Inabidi niheshimu wazee wa kanisa, ndio wenye kanisa. Wameniambia baba maliza saa 12 isizidi dakika 45. So hapa tuko saa 12 na dakika 18. Inabidi nifuate saa. Amina. Sasa wewe hebu nitazame. Kila nguvu yote iliyo ndani yake ninaiamuru sahihi imwachie na iondoke kwa jina la Yesu. Sahihi, nipe maji ya upako. Funga macho yako. Mungu ninayekutumikia kwa mamlaka uliyonipa na nguvu iliyo ndani yangu, ninaamuru saa hii mikataba yote na nguvu zote za kuzimu saa hii zianze kwenda kuondoka kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia uweza na nguvu za Mungu zikasimame katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako juu, angalia huko. Mamako anasema anaitwa nani? Felista. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa tunamkomboa Felista. Ewe nafsi ya Felista, njoo Iringa hapa ndani ya mwili wa huyu aliyesimama Amina. Kuanzia sasa, roho za mauti, roho ya magonjwa haina nguvu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nina cancel chochote walichoweka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu itembee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tukufu na nguvu na kibali cha Mungu kikasimame katika jina la Yesu. Haya macho ninayafumba kuanzia sasa. Kila chochote walichoweka kwake hakina nguvu tena, ni kwa jina la Yesu. Mungu niliyemtumikia ailinde maisha yako na kuikomboa kwa jina la Yesu. Amen. Rudi nafasi zenu baada ya ibada mnione. Kama ni kibali, kuna vibali ambavyo Mungu anaenda kutoa kwenye maisha yenu. Kuanzia saa hii, geukeni, shikeni madhabahu. Shikeni magoti yenu, shikeni madhabahu. Wewe uliyekaa huko, weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, majira haya na wakati huu ninahitaji ufalme wako ndani ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kila roho iliyosimama kinyume na mimi haina mamlaka kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu
Funga macho yako, inua mikono yako juu.
kweli inanena mema, oh, inanena mema.
Mahali ulipo, nitakupa dakika 5. Inua mikono yako juu, anza kutamka kitu ndani ya moyo wako, bali usifanye kelele, usiongee kwa sauti. Wewe inua tu mikono yako juu. Kuna watu wataanza kujazwa hapo vitu hapa. Saa hii kuna neema inaanza kushuka katika ardhi, kuna muunganiko uliowekwa. Oh, sebriga kantorbigai ritarabaseketerebokulia raposhekerebosaka. Subiri, fungua macho, shusha mikono yako. Kwenye jeneza, kwenye msalaba, nikasema utakufa, bali saa hii ninaondoa roho ya mauti ya ghafla kwako, ninaondoa roho ya kifo cha ghafla kuanzia sasa. Touch! Ewe kifo cha ghafla toka! Ewe kifo cha ghafla toka! Ewe kifo cha ghafla toka! Ewe kifo cha ghafla toka!
Toka kwa jina la Yesu.
Ewe kifo cha ghafla, touch in all name of Jesus. Reposakata rebosaya. Aya, anza kuachia kwa mamlaka.